Ripoti hiyo ya serikali ya kaunti ni ya kutathmini jinsi miradi hiyo ilivyotekelezwa na matumizi ya fedha. Shughuli hiyo inaandaliwa katika uwanja wa maonyesho wa Ukunda na mwanahabari wetu Nicky Gitonga yuko huko. Sasa basi tunaungana naye moja kwa moja aweze kutupasha ni yapi yanayoendelea kwa wakati huu.
Haya, asante sana Mwanahamisi Hamadi pamoja na Rashid Abdalla. Lakini kwa sasa sipo katika uwanja wa ama uchanja wa Ukunda ama wa maonyesho ya Ukunda kuhusiana na ile ripoti ya kutathmini miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na ile miradi hewa. Lakini kwa sasa nipo katika kijiji cha Mwabungo ambapo nazungumza tu na wanajamii wa jamii ya Makonde ambao ilisajiliwa kama mojawapo ya makabila 43 nchini. Huo ulikuwa mwaka 2016 baada yao kutembea zaidi ya kilomita 500 hadi katika ikulu ya Nairobi na kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kuelezea madhila yao. Ripoti hiyo ya mambo ya ufisadi itatolewa kama saa 5 hivi, majira saa 5 asubuhi, ambapo pia tutaweza kujadili kuhusiana na mada ya ufisadi. Lakini kwa sasa tu niko na ile jamii ya Wamakonde ambapo kuna baadhi yao licha ya kwamba miaka mitatu walikuwa wengine wameweza kupewa vitambulisho kama 1800, kunao ambao bado hawajapata vitambulisho. Hii ni licha ya wao kuwa na zile stakabadhi ya kuonyesha kwamba wao ni Wakenya, waliweza kupewa hivi vyeti ama tunaziita kwamba ni certificates, na wengine hata pia wako na vyeti vya kuzaliwa, lakini wakienda kujaribu kupata vitambulisho basi wamekuwa wakizungushwa, tukifahamu kwamba kitambulisho ama stakabadhi ya kitambulisho ni kiungo muhimu sana, kwa sababu bila kitambulisho huwezi kuajiriwa, huwezi kufanya biashara na huwezi hata kupata mikopo kutoka kwa taasisi za kifedha. Wacha nizungumze tu na baadhi ya hao ambao hawakupewa vitambulisho, jamii ya Makonde ambao uasilia wao wanatoka taifa la Msumbiji. Kwa pengine tu kwa kifupi tueleze, mbona hadi kufikia sasa hamjapewa vitambulisho? Anza na majina, nataka kushikia mzee, tulia.
Mimi naitwa Anton Mardadi Yohana. Sijapata kitambulisho na siwezi jua kwamba ni kivipi sijapata kitambulisho kwa sababu waiting card nimepewa, ndio hicho waiting card cha ninio niko nacho, lakini sasa kitambulisho ndio sijapata. Nimeenda paka Huduma Center nikaambiwa hicho kitambulisho sasa hakiwezi patikana kwa sasa kwa sababu Uhuru alikuwa anatumia tu mambo ya kampeni ndio akatoa vitambulisho, lakini kufikia sasa hivi vitambulisho haviwezi patikana.
Na sasa umekuwa ukipata shida gani vile huna kitambulisho?
Sasa hii katika kila mahali utakapokaa lazima kuna mashirika ya makampuni. Unabidi uwe na kitambulisho ndio uingie kwa kikundi, uwe na kitambulisho ndio uandikishe baadhi za watoto wako. Sasa haiwezekani kitu kama hiyo, ndio inatupatia changamoto.
Sasa vile una kitambulisho wazungu wanasema wa survive vipi, waishije sasa?
Tu hivyo hivyo tu unaingia kibarua, mtu atakulima mahali pake, unaingia kibarua unamlimia, ndio unapata riziki yako, unaenda unakula. Hiyo ndio tunaopata.
Wacha niongee na mama hapa. Naona hebu tuonyeshe hicho cheti chako. Ni nini hii? Naona uko na cheti cha kwamba wewe ni Mkenya, una chako cha kuzaliwa. Mbona usitumie zile njia tu za kawaida upate kitambulisho kama Wakenya wengine? Anza na majina.
Naitwa Julius Paulo Naseji.
Sauti mama.
Naitwa Julius Paulo Naseji. Kila kitu mimi niliandikisha, lakini mpaka sasa hivi kitambulisho sijapata, huu mwaka ni watatu. Sasa nashindwa, sijui kwa nini siwezi kupata kitambulisho. Na mimi niko na watoto wajukuu, mwingine mlemavu. Hata nashindwa kupata mikopo. Nikienda kwa kazi hata ya kuosha vyombo kwa muhindi ambaye bila kitambulisho huwezi kuosha vyombo. Sasa nimetatizika mpaka sasa hivi nashindwa, sijui kwa nini kitambulisho.
Na ukienda kwamba ukienda katika ile taasisi ya kutoa vitambulisho, waambiwaje wewe?
Naambiwa tu ngojea utapata.
Sasa umengoja kwa muda gani?
Nimengoja kama miaka miwili, ni watatu.
Sasa maisha yamekuwaje vile una kitambulisho?
Maisha yamekuwa magumu sasa hivi, nianze kuzunguka na beseni la samaki, maandazi, wakati mwingine nachoka nakaa.
Na watoto sasa shule imekuwaje?
Watoto wanaenda, siku nyingine wanafukuzwa, wanakaa wiki nyumbani kwa sababu sina pesa za kuwalipia.
Haya, acha niongee na mwingine, naona pia amebeba cheti. Njoo hapa karibu mama, cha kuogopa. Anza tu na majina alafu tueleze tatizo nini.
Kwa jina naitwa Sofia Sebastian.
Shida nini? Mbona umaka?
Shida ni kitambulisho, maisha yamekuwa magumu, hatupati vibarua kama mwenzangu ametangulia kuongea. Watoto wa shule wanaitishwa mama apate sijui naitwa certificate ya mtoto, ukifika unaambiwa paka kitambulisho. Na sina kitambulisho.
Lakini si kuna wenzenu walipewa vitambulisho, kwani nyinyi mlikuwa wapi wakati Uhuru akipeana vitambulisho? Mlikuwa wapi nyinyi?
Tulikuwa hapa hapa na tuliandikisha na tukafuatilia na tukangoja kungoja mpaka sasa hii hatujapata vitambulisho.
Tosha, tosha. Sasa wacha nijiunge na mwenyekiti wa jamii ya Makonde nchini ambaye anaitwa Thomas Nguli, atueleze hawa walikuwa wapi ama wamefanya kuja nao wawe wa Kenya. Pengine Thomas, utueleze tu kwa kifupi shida ni nini, mbona hawa hawajasajiliwa na wale ambao waliopata vitambulisho walikuwa wangapi mbeleni?
Kwa majina mimi naitwa Thomas Nguli, chairman wa Makonde Community. Kusema ukweli, hawa niliokuwa nao walisajiliwa kila kitu. La ajabu ni kuto kupata kitambulisho chenyewe kamili, na kila ukiwafuatilia mambo ya kiofisi huwa wanatupeleka hivi mara hivi. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini watu wanakosa kupewa, na kwa sababu sisi tumeshatangazwa rasmi kwamba kabila la 43. Sasa kikwazo sijui kinatokea na wapo sasa.
Ni wangapi ambao walipata vitambulisho huko nyuma
Tuliopata vitambulisho kama nyuma ilikuwa 1700 kama 80 hivi. Hao tulipata kwa kwanza.
na wale ambao wamesalia bado?
Sasa waliosalia bado kwa jumla wote ni kama 1000.
Na wewe kama mwenyekiti umekuwa ukiambiwaje na serikali?
Mimi nilikuwa nafuatilia, kwa mfano nilienda kwa ofisi ya kivitambulisho, waliniambia watashughulikiwa. Hata mara tulikutana katika Dianrifu pamoja na viongozi wote wa serikali, walisema tutaanza kumalizia hao waliobaki na waiting card, halafu wale waliobaki kabisa bila kuandikishwa itakuwa baadaye tutakutuma wewe uandikishe ili tuhakikishe kwamba hawa ni wa Makonde wa Kenya, kwa sababu usije ukachukua wa Makonde wa Tanzania, kwa sababu nyinyi mko nchi tatu kwa sasa. Nikamwambia hiyo haina shida, lakini mpaka sasa sioni matokeo yoyote.
Kwani na wakati ule, wakati wa zoezi wa wengine walikuwa wakisajiliwa, hawa walikuwa wameenda wapi? Ama walikuwa wamekaa tu nyumbani wakiangalia tu?
Naweza kusema baadhi yao walikaa nyumbani. Baadhi yao walikaa nyumbani kwa sababu ilikuwa na sababu yake. Kwa sababu sisi tulidanganywa karibu mara mbili. Naambiwa tutapata kitambulisho, watu wanaandikishwa makaratasi, mnakaa nyumbani. Sasa hii ya tatu watu wengine wakafikiria ndio ni yale yale ya mwanzo. Kumbe ndio ilikuwa ni kweli. Ndio imechangia hapo kuto. Kwa kweli wengi waliobaki sio kama eti ni nini. Ili zoezi lilikuwa fupi, kwa hivyo lilikuwa limekatizwa kabla hata wengine kuzinduka katika huo usingizi.
Haya, swali langu tukimalizia, wito wako ni gani kwa hivyo?
Mimi wito wangu ni kwamba wapatiwe vitambulisho. Kwa sababu ya nini? Angalia hali ya nchi ilivyo. Sasa kuna mambo kama hii hatari imetokea juzi juzi. Je, mtu wangu akitembea akiulizwa hana kitambulisho, si atakuwa katika kundi la magaidi? Kwa sababu hana stakabadhi zozote zitakazomkabili yeye. Unaona? Na pili, mimi nashangaa kwa sababu rais alitupatia ruhusa kabisa tupewe vitambulisho. Na kwa nini ofisi hizi za hapa chini sasa zinatuvuruga akili? Kwa sababu tukienda wanasema hivi mara hivi. Kwa hivyo mimi wito wangu namwambia rais kwamba ahadi uliotupatia wewe mwenyewe ukasema hawa wapewe, lakini ina itilafu, kuna baadhi wanatuzuia hatupati.
Asante, lakini labda nyinyi mlimtarara mkumpigia kura. Sawa, hiyo utajibu baadaye. Haya, sasa Mwanahamisi na Rashid Abdalla, umesikia kwamba bado kunao karibia 1000 hawajapata vitambulisho. Hii ni licha yao kutembea zaidi ya kilomita 500 hadi Ikuluni Nairobi, wakaahidiwa kwamba watapewa vitambulisho. Baadhi yao wakapewa kama 1700, lakini kunao ambao mpaka hadi kufikia sasa wamesalia tu na ile ahadi ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta atimize ahadi yake ya kwamba awapatie vitambulisho ili nao wajihisi kama Wakenya wengine, wakitaka kupata mikopo, wakitaka kufanya biashara waweze kufanya, na pia wakiwa humu nchini waweze kutembea na stara bila kusumbuliwa na polisi, kwa sababu tunajua kwamba taifa limekuwa likishuhudia changamoto za kiusalama. Basi iwapo kama hauna kitambulisho itakuwa balaa kwako. Narudi kwenu studio.